Unajua unapaswa kula kwa ajili ya afya na uzima wako. Mimi nakushangaa Fifi, eh? Unashindwa kula kabisa? Hmm? Unashindwa kula kwa sababu Riko amekataa ujauzito wako. Hivi kweli Fifi? Wewe unashindwa kuwa single mother? Hmm? Niangalie hivyo. Mwenzako huko aliko anakula, anashiba. Tena unaweza ukakuta wala hata kufikiri. Yaani inaweza ikawa ameshasahau. Niangalie hivyo. Asante. Unajua kabisa siwezi kukataa kwa sababu kwenye sekta ya kula. Sasa endapo njaa ikikuuma utaniambia nikupikie. Au mwenzangu umeshindwa kula chips kavu? Nakuja.
Biko.
Naam.
Naweza nikakuamini?
Kwani hauniamini?
Bado hujanijibu swali langu.
Bila shaka, ndio maana niko hapa.
Umefikiria nini hatima ya mahusiano yetu?
Hapana, sijafikiria chochote. Mara zote nimekuwa nikipokea oda kutoka kwako. Kwa hiyo kwenye hili wewe ndio unaweza kuwa na majibu kamili.
Biko, mimi naweza kukupa maisha yangu. Vipi wewe? Unaweza kutunza moyo wangu vizuri? Mbona umekaa kimya? Kuna mtu mwingine kwenye moyo wako?
Mimi sijasema hivyo madam.
Lakini umekaa kimya kana kwamba kuna jibu unafikiria kunipa ili niridhike.
Mimi nipo mwenyewe, hakuna mtu mwingine.
Nakupenda Biko.
Nakupenda pia. Hivi unaitwa nani? Maana nimezoea kukuita madam.
Mimi naitwa Nuni. Nuni Kanuti.
Nuni Kanuti. Wow. Nakupenda na nitakuwa na wewe siku zote za maisha yangu.
Asante.
Asante. Asante.
Kila moyo una siri, Kila tabasamu maumivu, tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu.
Leo. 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 Leo.
Niache bana, aniharibia usingizi wangu jamani.
Leo. Amka, usiku mkubwa. Leo. Amka uende nyumbani. Usiku umekuwa mkubwa huu. Wahi nyumbani.
Usiku mwema.
Na kwako pia.
Asante, samahani.
Hamna neno.
Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati, langu jazi mezamia, wangu mkwezi amenikimbia. Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye. Hisia, hisia, anakupiga bado upo naye.
Hivi kwa nini usimfuatilie ukajua ukweli kuliko kukaa kimya wakati unaumia mwenyewe?
Ukweli nashindwa, sijui nianzie wapi. Ninamwamini, siwezi kumshuku bila ushahidi, japo najua fika kuna upande mwingine hauko sawa.
Lakini usisubiri mpaka iwe too late. Ungejaribu kuzungumza naye au hata kumfuatilia kwa siri. Lakini si busara kukaa na jambo ambalo linakuumiza. Ni hatari kwako, unajua.
Naogopa Mena. Najiona nitatenda kinyume na imani yangu kwake. Namwamini. Ninachotaka kujua ni kwamba ananipenda mimi tu na sio mtu mwingine.
Naelewa. Naelewa uaminifu ni msingi wa mahusiano yoyote yale. Ukiwa unafikiria kama kuna jambo fulani, ni bora kujua ukweli kuliko kuishi hivyo na mashaka. Itakupa hata amani ya nafsi yako.
Mi sielewi kitu Mena. Sijui.
Tuko sawa. Nakupenda. Unajua nakupenda.
Nakupenda pia kipenzi. Na asante kwa upande wangu muda wote.
Changana. Niko na wewe kipenzi changu. Au tutoke?
Yuko wapi?
Sikujua. Ah, kia Mungu, sasa mwanamume ambao ndo uwe askari shupavu, mdudu unakimbia. Sasa huyo mdudu gani kitandani ambaye anaweza kukung'ata wewe?
Hamna uaskari wenye mdudu. Mimi naogopa wadudu wadogo wadogo kama mende.
Nilidhani utaniweka kwenye mambo unayoyakimbia.
Ilinibidi nije. Kuna jambo nahitaji kuzungumza na wewe.
Wasema.
Nia, mimi naona huu unabidi uwe mwisho wetu. Nina mke sasa hivi na ninahitaji kuhakikisha anakuwa salama. Kwa hiyo sihitaji kuendelea tena kuwa na wewe.
Kutunza heshima?
Yeah.
Vipi kuhusu heshima yangu mimi? Kwa kipindi ambacho tumekuwa pamoja, heshima yangu ilikuwa wapi?
Lakini ni wewe ndio ambaye uliyavunja mahusiano. Hivi Nia, unajua niliishi kwa ugumu kiasi gani? Unajua ni kwa namna gani niliumia pindi ulipoamua kuniacha mwenyewe. Niliteseka sana na kumbukumbu zako kwenye maisha yangu. Mimi nafikiri it's better sasa hivi nikajifunza kuwa mume bora kwa mke wangu, nawe ukaendelea tu na maisha yako.
Unakumbuka usiku wa kwanza ambao tulikuwa pamoja mimi na wewe? Ulisema hakuna kitakachotutenganisha. Mbona sasa unaongea hivyo? Ni wewe. Kuna kitu umekunywa?
Nakumbuka kila kitu. Kila kitu. Ni wewe ndo ambaye uliyamaliza haya mahusiano. Ni wewe Nia, na si mimi. Angalia, kama ni mahusiano, ni bora ukatafuta mengine huko nje, lakini kwa sasa niache mimi na mke wangu. Najutia kwa kila ambacho nimekifanya na wewe kwa wakati huu, kwa maana hata kurudi kwako nilikuwa najua nakimbilia faraja, lakini kumbe ni maumivu tu zaidi nilikuwa nayafuata kwako.
Moyo hauna mipaka. Mimi nitakuwa hapa na siku ukirudi nitakuwa kama kivuli chako cha jana.
Naomba sahau kila kitu kuhusu mimi. Kubaki na kumbukumbu zako kwenye moyo wangu kutanifanya nirejee tena kwako.
Ambacho sitaki kuona kikitokea. Please stay away from my life. I'm sorry. Bye.
Utanikumbuka? Oh, come on.
Kama mambo yenyewe ndo hivi, bora tu nioe.
Subiri kwanza nimalize kufanya usafi, alafu nikupeleke mezani ukapate chai ambayo nimekuandalia mimi. Oya, hutojutia kunifahamu mimi.
Unajua kwa nini Biko? Mimi nitaisubiri hiyo chai, lakini nyewe wanaume mwanzoni huwa mnatuonyesha upendo kweli, ila tukishazoeana tu kila kitu kinaisha, na hata sijui ni kwa nini.
Unaweza ukawa unazungumza kweli au isiwe kweli, kwa sababu mimi siko hivyo.
Biko, wengi wenu huwa mnaongea maneno matamu sana, lakini hakuna hata mmoja anayetimiza ahadi.
Yawezekana. Lakini kwa upande wangu niko tofauti wewe. Mimi na mapenzi ya dhati mimi. Unaweza kuuliza watu wengine huko. Eti kuuliza watu wengine. Mimi na mapenzi ya dhati kwako wewe.
Naijua hiyo. Ngoja nikaoge.
Poa.
Yeah, that's
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu. Chozi moyo, chozi macho latiririka, chozi moyo, chozi macho laanguka. Nisingependa kwa nguvu hivi, lakini moyo haulizwi. Unapopenda unapenda tu, na huo ndo kweli wa mapenzi. Subira ndo upoza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Subira ndo upoza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Langu jazi mezamia, wangu mkwezi amenikimbia. Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye.